Tukuwe vraiment tayari, prêt à tout moment. Tumeteseka siku za kutosha, tumechinjiliwa ba mama yetu, ba baba yetu, ba kaka yetu, watoto yetu, tumeteseka. M23 déjà iko 6 mois na iko Goma, Bukavu déjà ça fait presque 5 mois. Bandugu zangu Bakongole benzetu bako na souffrir mu niveau ya Goma, mu niveau ya Bukavu, hatuko prêt kuona ile souffrance iendelee. Butembo ni tracasserie sur tracasserie, massacre ya kila aina ya mu niveau ya Makasuku, mu niveau ya territoire de Beni ni massacre kila siku, territoire de Lubero massacre. Alors finalement tuko sa benye donge, tuko katikati ya mudomo gisi lulimi lunakuwa mkinywa andre midomo na meno. Alors de temps à autre meno ikadécider kusema kina taaluma ile lulimi inalumiaka. Donc hii wakati population ya Butembo, population ya Beni, tujitayarishe, vita inaanja.
Nimesema ya kwamba hatupaswi kukuwa tuna balance message zenye ziko muma speech ya haine yenye itaweza kutuletea uchochezi wa kabila kwa kabila, kwa sababu kila kabila liko na wazalendo, kila kabila liko na wazalendo, isipokuwa tu ikiwa tunataka kutaja kabila mu message yako, bora useme kabila la Watusi au wanaojiita Waswandiza Wanyamulenge. Tulikutana ya kwamba hawa hawana vigezo, na ikiwa tunawasema haitakuwa aseme tunawachukia, hapana. Ni kwa sababu wao walijitenga na makabila yote ya Kongo, wakakubali kutumikishwa kuleta usalama mdogo ndani ya nchi. Tulipoitwa kama vile wazalendo, wakati nchi yetu iko agressée, tunakuruhusiwa na constitution kusaidiana na serikali tupiganishe adui, lakini wao kuliko waje kwa upande wa kupigania nchi, wao ndo wanapiganisha nchi, na katikati yao wenyewe kwa wenyewe wale mgrupe zao, hatutawataja ya kwamba kuna wamoja wako sawa. Kwa sababu ya nini? Tunakuja kujikuta hata masociété civile zao hakuna société civile yenyewe iliorganize raia ya Kitusi ama ya Kinyamulenge Swandiza gisi wanavyojiita, eti wafanye demonstration ya kuonesha dunia ya kwamba wakemeye uvamizi wenye tuko tunavamiwa muinchi. Hakuna hata société civile ya Kitusi iliyofanya vile. Hawajasimama hata mara moja kutembea eti wafanye mgomo baridi au wafanye marche pacifique kukatalia hii uvamizi wa nchi yetu ya Kongo yenyewe iko humu ndani.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumamosi tarehe 26 mwezi Julai ama mwezi wa 7 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Hapo ni mkoa wa Kivu Kusini. Na bila kupona muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitazama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini.
Na tukasema ke batu bajitayarishe kupigana vita ya kulibérer pays yetu. Muda si mrefu, wakati imeenea déjà, Na benye déjà batakuwa ku WhatsApp batatuona déjà peut-être kwenye tumeanjia activité zote za libération. Na hii wakati kila mtu ajitayarishe opération 5000 francs, mupanga ni 5000. Obole mundu abuke omuwe no mupanga erio endambia malia. Omundu shabu ati alenga ni mwatsi wa mzaha. Hapa ni mzee Ira Ira. Tukue vraiment tayari, prêt à tout moment. Tumeteseka siku za kutosha. Tumechinjiliwa ba mama yetu, ba baba yetu, ba kaka yetu, watoto yetu. Tumeteseka. M23 déjà iko 6 mois na iko Goma. Bukavu déjà ça fait presque 5 mois. Bandugu zangu, Bakongole benzetu bako na souffrir mu niveau ya Goma, mu niveau ya Bukavu. Hatuko prêt kuona ile souffrance iendelee. Butembo ni tracasserie sur tracasserie, massacre ya kila aina ya mu niveau ya Makasuku, mu niveau ya territoire de Beni ni massacre kila siku, territoire de Lubero massacre. Alors finalement tuko sabe nyedonge, tuko katikati ya mudomo, gisi lulimi lunakuwa mkinywa andre midomo na meno. Alors de temps à autre meno ikadécider kusema kina taaluma ile lulimi inalumiaka. Donc hii wakati population ya Butembo, population ya Beni, tujitayarishe, vita inaanja. Mimi nasema leo ni le 20, le 25, leo ni le 24 plutôt, leo ni le 24. Leo jeudi le 24 mwezi wa 7 tunashimama kama wasuja gisi mama yetu Kimpa Vita alishimama na bale ba impérialiste bali muzulunguzaka kwa hii mwezi ya 7. Alors tunashimama mkulipiza visasi ya bale bote benye bali kufiaka inji. Basuja kama ba mzee Lumumba, ba mzee Idengo, basuja ba mzee Mamadu, ba Bauma, basuja bote ba Afrika. Ni wakati ya kulipiza kisasi kuyeyote mwenye alihusikaka mkifo ya bale batu. Mimi nasema wakati inaenea, mtu asiwaze tena ni mzaha. Nilibambiaka ke sitabambiaka siku, voilà journée ni leo, mtu asiwaze kama ni mzaha. Tuambiane wote tukumukali mumii abandu bosha baliemo Luhutu, Musienene, Chipese n'abali eri M23, abajene mulweyo mundalire Butembo, tuyiunge tujilibere. Ebutembo yiri 550,000, donc abajene 500,000 na base abajene 500,000, donc abo babalwana na basiki ba 700,000 abo shinyitakiranye basunge inyo bushimusungike abandu bayitarisaye obuli mulwana emibiri yoshi tulekeye saheno kushunda mbisino emibiri yoshi ilekawe, emibiri yoshi ilekawe, abandu boshi bayehaye tukayo mufita itu boshi tujilibere eritsukoko miaka 15 hata ne dise yona mwana yona utakagala mupate miaka 50 abandu boshi tubuke endambi ya mabilia, tubuke twamabyagala biro, tubuke tubuke tubuke. Nekindi ekiriho omubire oyuwuthi omwana oyo akendi akashyala omu nyumba. Eno ni mot d'ordre, mot d'ordre niko nabapatia hayo njo ile. Omubire imwamuleka, omukekulu imwamuleka, omushakulu imwamuleka, omukoni imwamuleka. Omundu ishathula ku kindu kya Mungu, omundu ishathula ku kindu kya Mungu. Abalwana bosi abali mwakaghala mwase musungike endambi ya Maria ebeteka ya mwabuwa yeti trop c'est trop, twamabichingukala eriyo ndambi ni ndambi mukathusunga okochesa. Eriyo nesaha eno mbino ababiritsuka erithusunga bamabisunga thuthi appel patriotique abandu bosi beruke abali emoli abali hayi tulisemaka biko mu oriental mushakatalia kule vraiment. Nilibambiaka mukawaza kama ni maneno ya mdomo, haiko maneno ya mdomo, ni maneno ya matendo. Sawa. Kwa damu ya bakongomani bote benye mwangika juu ya kuréclamer indépendance, ni wakati ya kulipiza kisasi. Damu ya bainosa bote benye biko nachinjiwa mu massacre, bote benye balikufa mu vita M23 kwanja Bunagana mpaka Bukavu saa hii, ile damu yote tunalipisha kisasi, na damu ya wale ba martyrs yote itakuwa nyuma yetu na itatuchunga, itapasula njia mbele na itafunga kibambazi nyuma. Tunapasula njia, tunalibérer notre pays. Mot d'ordre iko mikono yetu sisi kama waongozi wa chama BTK. Hapa ni Mzee Iraira, le président fondateur wa Mouvement Patriotique Baindo Tobatela Congo, BTK en sigle.
Biraulu tutsunge ekongo. Ile njo maana kusema Bahindo tobatela Kongo. Biraulu tutsunge chi ekongo. Nitia bali omo Iremera, bali omo Mubana, cha Vinyonge, Kasindi, Wicha, bajene mupande wote. Mipango iko mbaya sana ya adui. Opération yenye Hippolyte balikuwa napangia Musienene kwake iko déjà à court. Banataka tu exécuter mwa hii ville à partir ya kesho, njo mipango gizi balikuwa nataka. Alors hatutaki ile mipango hapo ifanye nini itimiliki. Badui bote batoke ku udongo yetu. Eshondamisha mabilia tukabula na echetaka ni chetu kusenga batu kacho. Echetaka chino bamba chibeka bosokulu kweshenzi wiketu bwa. Chamabi chena cha bosokulu. Chamabi chena chetaka chetu. Twamabehangana, twabiri handi handi mitso, twabiri handi handi emisoro, twabiri handi handi ebyoshi, abosokulu nabo mukaka babirihanganira mabindulangwi, tuhangane situkwe buba muke na munene itwe bushi sihali ukendishala mwiwe, sihali ukendi pati mimi ndauza mchele nero mimi naikulia mwangu, mimi ndauza makala. Sisi wote sofe mwanamke mwenye kuna mtoto mdogo, mwanamke wa mimba, mgonjwa, mutate, donge mtu mwenye hana nguvu, ule mnamwacha, msimbebe par force. Wakubebewa par force njo kila jeune na kila papa mwenye kuna nguvu. Ndambia mabilia si alikambo ha nero hakeri ukela bero ndiye mbere situtakiria ebyo. Amunero hakende byo yukende ukenya loro wundi abandu bushi twase tuyilwire tubushi omu muongozo owe chama chetu echibetika nero tukadeside tukalibaya echiho chetu ngatukayongozera cho tuti itwibene bene. Asante sana, ni sauti ya mzee Yira Yira. Asante.
Nimesema ya kwamba hatupaswi kukuwa tuna balance message zenye ziko muma speech ya hene yenye itaweza kutuletea uchochezi wa kabila kwa kabila, kwa sababu kila kabila liko na wazalendo, kila kabila liko na wazalendo, isipokuwa tu ikiwa tunataka kutaja kabila mu message yako, bora useme kabila la Watusi au wanaojiita Waswandiza Wanyamulenge. Tulikutana ya kwamba hawa hawana vigezo, na ikiwa tunawasema haitakuwa aseme tunawachukia, hapana. Ni kwa sababu wao walijitenga na makabila yote ya Kongo, wakakubali kutumikishwa kuleta usalama mdogo ndani ya nchi. Tulipoitwa kama vile wazalendo, wakati nchi yetu iko agressée, tunakuruhusiwa na constitution kusaidiana na serikali tupiganishe adui, lakini wao kuliko waje kwa upande wa kupigania nchi, wao ndo wanapiganisha nchi, na katikati yao wenyewe kwa wenyewe wale mgrupe zao, hatutawataja ya kwamba kuna wamoja wako sawa. Kwa sababu ya nini? Tunakuja kujikuta hata masociété civile zao hakuna société civile yenyewe iliorganize raia ya Kitusi ama ya Kinyamulenge Swandiza gisi wanavyojiita, eti wafanye démonstration ya kuonesha dunia ya kwamba wakemeye uvamizi wenye tunavamiwa muichi. Hakuna hata société civile ya Kitusi iliyofanya vile. Hawajasimama hata mara moja kutembea eti wafanye mgomo baridi au wafanye marche pacifique kukatalia hii uvamizi wa nchi yetu ya Kongo yenyewe iko humu ndani. Hiyo yote iko naonesha ya kwamba hata masociété civile zao hatuwezi kuwaita wainosa, ijapokuwa hawana bunduki, lakini wako complice kwa sababu wanakubali vyenyewe viko vinafanyika na wakaka zao na wandugu zao. Hiyo ndiyo sababu imesababisha nimesema ya kwamba ikiwa najisikia kutaja kabila, usitaje kabila ya Wabembe, usitaje kabila ya Warega, usitaje Wanyindu, usitaje Wafuliru, usitaje Wavira, usitaje Wamushi, usitaje na kabila yoyote ile ambayo iko na wazalendo, usitaje kwa sababu utatuletea division sisi kwa sisi wakati tunahitaji kuungana. Tutoke pale tukuje kuingia katika watu wao wenyewe wasaje wenyewe walipata maministere mpei, tuseme ya kwamba wao wako upande wa serikali. Kwa nini hawajawahi kushimama hata siku moja wakemeye matatizo ambayo vijana wanakoze ya agression ya nchi, kusema washimame waanze kukemea wale wa vijana wanaofanya vile? Kwa ajili ya ile Inatuonesha wazi ya kwamba wao wanafurahia vile vinavyofanyika ndani ya nchi. Ndugu zangu, tuko nao kivile wale watu ni kwa sababu constitution ya nchi wanasema imewakubali kuwa waraia, lakini raia tena ana vigezo, inapaswa pende nchi yake kama patriot, lakini hivyo vigezo tuko tunakuja kuvikuta mwawa wa ndugu hawana navyo. Ndio maana tumesema ya kwamba ukitaka kutaja kabila en general, bora utaje kabila la Watusi kwa mabaya kuliko kutaja kabila zozote zile ambazo nimetoka kuzisema hapa na ziko na wazalendo nao wenyewe wanapigania nchi. Ndiyo, mtu akifanya makosa tumseme mtu kibinafsi kama mtu mwenyewe bila kutaja mtu kabila en general. Tumseme mtu kibinafsi kipekee. Mtu fulani akifanya makosa tumtamuke jina lake, tusitamke kabila lake. Asanteni.